Oh, samani. Mambo.
Poa, vipi?
Wewe ni mgeni kwa hichi kijiji eh?
Hapana, sio mgeni sana.
Ah, I say. Kumbe hiki kijiji kina watoto wazuri eh? Kiukweli wewe ni mzuri na una sifa zote za kuitwa mtoto mzuri. Na wewe hapo unatakiwa kuwa na watu kama sisi, masharobalo, Maisamboi, yani
Eti eh? Wacha wewe.
Au unasemaje?
Kwanza sio vitu vyangu.
So kwa nini yani?
Siwezi kutembea na sharobaro. Nitampeleka wapi?
Okay, sawa. Yaani watu wengi wanatamani kutembea na mimi.
Ukijiangalia unaweza kutembea na mimi? Unaweza?
Eh, Sharo eh.
Ngoja nikwambie kitu. We ni mtoto mzuri na mimi nitauza hata nyumba yetu ya urithi ili nikupate tu wewe, kwa sababu siwezi kuacha kukukula wewe, lazima nikukule, yaani lazima niichape tu. Au unaonaje? Si unaona nilivyo shine?
Siwezi kutembea na mtu kama wewe. Kwanza umenisimamisha na unipotezea. Usinishike.
Da,
Unaweza kuenda pita hivi. Sawa, sina muda.
Tulia basi.
Eh, Sharo eh, UPWIRU.
Sema ngoja nikwambie mchumba, mi nitauza hata nyumba ya urithi ili niwe na wewe tu. Siwezi kukuacha mchumba mzuri kama wewe, lazima niichape.
Sharo kamka asubuhi, kaweka shati la mistari, kafunga viatu vyeupe, lakini kaanza kurusha vumbi. Kachukua kibuyu cha uji juu kaweka kwa karai, anasema leo nitashika pesa, msinitishe mahasidi. Sharo UPWIRU, Sharo we, kila siku.
Upendo. Baby. Ah, nini shida?
Nina mawazo.
Mawazo gani sasa? Si unataka uniambie? Wewe kukaa kimya mimi nitajuaje?
Sawa, nitakwambia.
Unanipa wasiwasi sasa. Unanipa wasiwasi. Kama kuna tatizo unatakiwa uniambie. Sasa wewe kaa tu kimya, nitajuaje sasa kama mimi nitakuwa mfalme njozi? Sasa wapi bwana hizo unaniuzi bwana. Haya niambie basi.
Kuna kaka ananisumbua. Mimi napita ananisimamisha ananiambia ananipenda.
Kaka gani huyo?
Yupo so wanamuita Sharo UPWIRU.
Pendo, Leo unanipenda.
Be.
Asante sana. Wewe mwaminifu juu yangu. Mimi niliona kila kitu leo hii. Nilikuwa naangalia tu, je, utaniambia au la? Lakini huwa umeniambia, jua wewe si msaliti kwangu. Naahidi nitaendelea kukupenda daima. Na kuhusu hilo swala nitalifanyia kazi, usijali.
Sawa.
Kiangalie kipua chake.
Asante.
Okay, sawa, hakuna shida. Kuna vitu hapo nataka unisaidie kupika msosi, sababu kuna washikaji kule ona, alafu jana rekebisha basi msosi afu au unasemaje?
Nataka kuwahi nyumbani.
Acha hivyo mama mtu bwana, rekebisha mwanangu, pika msosi, mimi nina njaa kinoma.
Kweli nawahi nyumbani. Si unajua mazingira ya nyumbani kule.
Aya, poa, hamna shida, nenda.
Poa, nitakupigia basi. Bye.
Bye.
Sharo we, UPWIRU watu wajue, Joni msikilize hadithi ya maisha. Sharo kamka asubuhi, kaweka shati la mistari, kafunga viatu vyeupe, lakini kaanza kurusha vumbi. Kachukua kibuyu cha uji juu kaweka kwa karai, Anasema leo nitashika pesa, msinitishe mahasidi. Sharo UPWIRU, Sharo we, kila siku anapambana tu, haishi tamaa. Sharo UPWIRU, Sharo we, kicheko chake dawa, roho inaponya.
Chewa, vipi udugu wangu?
Safi tu dadangu, vipi?
Poa. Mbona siku hizi mmeadimika kuja kunitembelea kwangu?
We acha tu dadangu, usione kimya, mambo mengi hatari.
Mambo gani mengi ndugu yangu hadi ushindwe kuja kunitembelea nyumbani?
Sharo we, UPWIRU huu watu wajue, njooni msikie.
Jamani, mambo zenu?
Poa.
Sharo we, UPWIRU huu watu wajue.
Jamani, mnamjua huyu?
Huyo Sharo UPWIRU? Huyo anaitwa Sharo UPWIRU.
Anaitwa Sharo UPWIRU?
Yaani anakuambia hapa mtaani kwa kuchafua watoto wa watu hodari hatari. Yaani hivi ninavyokuambia watu wamempangia wamfanye kitu kibaya. Yaani ninavyokuambia stori yake ndo kama hivi. Yaani kwanza ukimuimbia nyimbo Upwiru katika katika, Upwiru katika katika, yaani anamwaga hela. Kwanza ana hela.
Ana hela?
Ninavyokuambia ana hela, yani ana hela. Nikikwambia kitu mimi sijawahi kukuficha kitu shoga yangu.
Ah, basi lazima nichukue hizo hela. Yeye si Msukuma, hata mimi Msukuma mwenzake. Tamtafuta huyu.
Eh. Haya dada, kazi kwako.
Toka mbali. Nisikilize kwa makini. Mimi ndio nilikupokea hapa mjini.
Mimi sikupingi. Yaani kwako utawala.
Kuna kitu kinaniuma sana katika moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Kuna jamaa simfahamu, ila tu namuona mikato mikato yake na namuona jamaa sio. Yaani anadundika dundika hivi, anapaka bleach nini? Unaona eh? Yaani simuelewi yule mshikaji. Nitaka kumchukia kinoma yani. Yaani nikutana naye bampa tu bampa, yani ama zake ama zangu. I swear to God.
Katika mtaa huu
simjui jina. Ila habari ndio hiyo. Mshikaji anasobokea sana mademo watu yani. Demo wangu yule Upendo unamfahamu?
Upendo ndio namfahamu.
Unajua mimi namgalamia yule demo au vipi?
Unaelewa eh?
Alafu yeye namuona amshobokea shobokea afu nini? Haki ya Mungu nakwambia, nitakuja kumpaka futa. Nakwambia.
Ah, brother uko nafika mbali sasa.
Hoya blaza, oya dogo ni aje? Oya bro ni aje? Oya dogo.
Vipi?
Oya blaza, nakukubali sana. Kazi zako naziona YouTube. Unakimbiza sio poa. Big up.
Sikiliza dogo wangu. Tuliza shobo. Sikujui au nijui?
Bro, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Mbona ndo tunaonana alafu naona kama umepanic sana.
Shakwambia tuzunguana.
Ngoja tuna basi.
Alafu sikia oya. Sio poa. Oya mtaa fulani pale pale kulia ukienda kwa nimekutana na bonge la mtoto lina bonge la mshundu dem kwanza, yani mweusi fulani hivi. Yani ana upepo kwa mbali hivi. Oya ana bonge la mshundu sio poa. Da. Mbona wanangu kama mnanikataa yani?
Toka mbali. Nishakwambia tayari umeona eh? Nishakwambia tayari mwanangu. Nilikuwa nakwambia muda si mrefu hapo.
Jamaa mwenyewe ndo huyu.
Atakuja kupaka futa.
Huyu ndugu yangu brother.
Shobo nyingi mwanangu. Umji wa watu.
Sema unanikosea, afu sikia. Oa mimi ndo Sharobaro UPWIRU. Oa yani nazichapa tu, yani mpaka zinapagawa. Yani zinatoa hadi moshi. Afu fresh.
Unachapa mpaka ilale.
Yani mpaka zinapagawa. Yani mpaka zinatoa moshi yani. Nyie washamba tu. Afu we dogo, yani huko nyuma ukua hivi, yani ukua hivyo. Badilika. Mimi ndo Mwanza TZ.
Hapa ndo UD Zim. Utaona wewe tembea hivyo hivyo kama hiyo ndo sister.
Acha ushamba wewe.
Watakufukua sasa hivi yani.
UPWIRU huu watu wajue.
Msikilize hadithi ya maisha. Sharo kamka asubuhi, kaweka shati la mistari, kafunga viatu vyeupe, lakini kaanza kurusha vumbi. Kachukua kibuyu cha uji, juu kaweka kwa karai, anasema leo nitashika.
Mimi nilikwambia nakupenda. Na lazima niwe na wewe tu.
Nishasema haiwezekani, lakini kwa nini unang'ang'ania?
Nakupenda.
Unampendaje mtu akupendi?
Tutapendana huko huko ndani.
Una ndani wala cha wapi?
Hebu sikia basi.
Ah ah, sitaki, usinishike.
Sema nini we mchumba? Mimi nitakupata tu. Yaani lazima nichape hiyo.
Upwiru Sharo, kicheko chake dawa, roho inapo.
Blaza, nimekitunza toka nipo mdogo.
Pakafuta, pakafuta. Vua nguo, vua nguo. Kulia. Oa, nakutoa tumbo, nakutoa tumbo mwanangu. Nakutoa. Kulia. Ukijika mimi nalamba nakata hii. Nakata. Tulia sasa.
Basi
Eh, tula. Laza chini.
Basi sikizeni kwa makini. Nisikizeni kwa makini basi.
Au nikate.
Sawa basi.
Nikate.
Leo nakufunza mbinu, sitaki uharibikie.
Upendo, Upendo, nisikilize basi mpenzi wangu. Upendo, nisikilize. Hebu unapolia tu nisikilize basi kwanza, nisikilize Upendo. Sawa, nini shida?
Nimekutana na Sharo huko njiani, kanishikashika mbele za watu yani na kunisukuma.
Unasemaje?
Mimi nilikuwa napita zangu naenda dukani nikakutana naye. Akaanza kunishikashika kunishikashika na kunisukuma kabisa huko hivi. Hivi kweli sidharau hiyo.
Hivi huyu jamaa ananichukuliaje? Hawa anatafuta nini umshikaji? Eh?
Sharo
Sharo, nyamaza mpenzi wangu. Nyamaza. Unanisikia? Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Naomba nisikilize. Sawa eh? Niachie mimi. Haya yote nitafanyia kazi. Leo hii nitakupa jibu. Unasikia?
Sharo Upwiru, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini.
Jambo wadogo zangu. Wewe mbona upo mbali sana vipi?
Hamna, kawaida.
Nimefurahi kuonana na nyinyi hapa. Kuna mchongo nataka kuwaambia.
Mchongo gani?
Vizuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa
Sharo Upwiru,
Sharo Upwiru.
mtoto wa mjini,
Huyo tena kibabalavu.
mapenzi yamemzingira.
Ndio. Mnamjua wifi yenu Upendo?
Wifi yetu?
Nimeambiwa anatoka naye.
Kwani ulikuwa hujui kaka? Hilo jambo la kuuliza.
Nilikuwa sifahamu. Sasa basi, mimi nataka kumpaka futa mshikaji.
Kaka.
Ndio, namaanisha kumpididi.
Si dhambi hiyo jamani.
Mimi nitawapa pesa.
Kweli?
Mitano mitano.
Sio nafika siku atuzungushe sasa tutaki.
Fanyeni juu chini mnavyojua nyie. Mumshawishi, yaani fanye mnavyojua nyie. Mumshawishi aingie katika mfumo. Afu mambo mengine yote niachie.
Sasa mpa iongee.
Mimi sinaga mbambamba.
Maana yule kijana akiona sketi anavurugwa hatari. Yaani kaka kaumbiwa yeye vile hizo sketi.
Au vipi?
Kwa sisi limeisha hili.
Naaminia Zai, Asma, mkifanya hivyo kuna zawadi kubwa zaidi ya hiyo mitano mitano.
Jambo limefika kwa wenyewe kaka. Yaani hapo sio.
Hamna noma, poa basi.
Kayatimba leo mbinu za maso kumpaka futa ya pididi roho izimi attention. Nimempa ufunguo wa kutunza hisia asipote tena kwenye tamaa zisizo na dira. Sharo Upwiru, usikimbize mapenzi ovyo, tulia kidogo, chagua linalokufaa moyo. Sharo Upwiru, sikubali kutekwa kila siku. Mapenzi ni safari, sio mbio za mitaani ndugu. Nikamwambia Sharo, penzi halikimbizwi, Subira ndiyo siri, sio kutaka kila unachokiona.
Oh, mambo mchumba. Fresh. Oh, mambo.
Poa.
Fresh. Habari zangu nazo?
Eh, nazo.
Au vipi?
Una hela?
Oh. Muni nimebelieve afu nimependa, afu mimi najua kupenda. Yaani nikipenda, oh, nakuwa chizi kinoma yani. Oh, ngoja nikuonyeshe kwanza. Sema asante.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Sasa je. Sema asante tena.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Chukua na hii. Hapo si fresh?
Eh.
Hamtaki songi kidogo?
Unasikia unajua kucheza, nataka unichezee hapo.
Basi poa, twende twende.
Shalo UPWIRU katika. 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 Aya.
Wao unajua ila mwenzako huyu. Ngoja nikaichape mpaka ipagawa, yani mpaka moshi lazima utoke.
Audi salama tu.
Mapenzi siyo jiji la starehe tu, ni heshima, moyo na kutulia pia. Ukijifunza leo, kesho utacheka. Usikubali tamaa ikutawale maisha. Sharo UPWIRU, usikimbize mapenzi ovyo. Tulia kidogo, chagua linalokufaa moyo. Sharo UPWIRU, usikubali kutekwa kila siku. Mapenzi ni safari, sio mbio za mitaani ndugu. Sharo UPWIRU, punguza mwendo. Jua mapenzi sio mchezo wa kubahatisha. Masonja, nimekutia mbinu. Sasa endelea na maisha kwa akili na utulivu.
Tulia! Tulia!
Sawa blaza, nawapatia chochote mnachotaka bro.
Tulia! Wewe tulia, tulia babu.
Oa bro shamo. Blaza.
Hapo umeyakanyaga mwenye huko. Umeyakanyaga.
Oa blaza ni chini.
Kaa chini. Tulia wewe.
Blaza mimi nawapata hela blaza, natumia hela blaza. Natumia hela kwanza.
Wewe lete hela tumia.
Subiri bwana. Taja namba ya siri.
Tulia.
Taja namba ya siri. 4000 bro. 4000.
Tulia.
Usiue, usiue. Uwaga tuui.
Sikia, hatuui. Hiyo sheria sasa hivi haipo hiyo.
Uwaga tuui.
Umesikia? Hiyo sheria sasa hivi haipo.
Baba, babangu ana hela nyingi huko Mwanza.
Sheria sasa hivi hiyo haipo. Sasa hivi hatuui.
Babangu ana hela nyingi huko Mwanza nitawapa.
Umeelewa?
Angalia hapa. Baba mafuta. Inatumika ukimaliza kuoga ndo na babu.
Tulia, tulia.
Blaza, nimekitunza toka nipo mdogo.
Paka futa, paka futa.
Vua nguo, vua nguo.
Tulia. Wewe nakutoa tumbo, nakutoa tumbo mwanangu. Nakutoa. Tulia. Ukicheza wewe mimi nalamba nakata hii. Nakata.
Sawa.
Tulia sasa.
Baba sisi.
Eh, tula.
Blaza. Hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baba tarudia kwa wale wa Marekani wewe baba.
Geuza, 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 geuza.
Marekani. Kwa nimekitunza sasa.
Tulia. Andaa, andaa tayari.
Weka sawa, weka sawa, weka sawa.
Sharo, mapenzi siyo jiji la starehe tu, ni heshima, moyo na kutulia pia. Ukijifunza leo, kesho utacheka. Usikubali tamaa ikutawale maisha. Sharo UPWIRU, usikimbize mapenzi ovyo. Tulia kidogo, chagua linalokufa moyo. Sharo UPWIRU, usikubali kutekwa kila siku. Sharo UPWIRU, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini. Ana tamaa, moyo wake unawaka, anatafuta penzi hadi anajisahau kabisa. Leo kakutana nami.
Bebe Davis. Bebe. Kidogo huko huko.
Oa. Sio poa mwanangu.
Wewe Davis.
Oa, nyanda wane.
Sasa ndo nini hiki? Mchana kuwepo natembea na boxer.
Hivi ushasikia habari za mafuta? Watoto huko washenzi sana mwanangu. Nimekutana na demu kanipeleka sehemu, si unajua yale mambo yetu. Kumbe ni mchezo.
Hivi Davis, mara ngapi simeshakuelezea habari za huu mji? Nimeshakwambia hapa sio Chato. Hapa ni Dar es Salaam. Na nimeshakwambia habari za wanawake, achana nazo. Mbona unapenda sana sketi? Utakuja kuleta balaa.
Si kweli, yani hapa hata sielewi nyanda wane.
Eh? Hivi kia holeja olemani mani adu. Yaani nana wize hatu. Wandi akopeji wageki. Ngosha kununa abayanda balejingiwa.
Naligwa naye ne naligwa. Maana hapa sielewi yani.
Newe hao tale. Ogombwa mafuta.
Uleo mbake. Uleo mbake mwana wana leo mbake. Maguta. Maguta.
Ogobirwa shekebe.
Nyanda wane.
Bebe. Kono mjini n'abayanda balejingiwa. Kojingwa. Ngajwe. Kojingwa.
Asma mdogo wangu,
Abe,
nashukuru sana kwa msaada wako.
asante. Na je, vipi kuhusu usalama wangu mimi?
Kuhusu usalama wako usijali, nitakulinda. Na vipi kuhusu mwenzako?
Ah, yule mwenzangu bwana alisafiri. Lakini mzigo wake kashaupata na mimi pia nishaupata, tunashukuru sana.
Hamna shida, mimi bado nipo hapa maskani, kuna mtu namsubiria mara moja.
Ah, sawa, acha mimi niende basi nyumbani.
Haya, hamna shida, salimie nyumbani.
Nilipokupa neno Asma ukutetereka, ulisema Mason, Ngoja nioneshe uwezo wa msichana shupavu. Sharo UPWIRU alikuwa anatuzungusha kama upepo. Kila siku mbinu mpya, kila siku longolongo. Lakini siku moja Asma ukaingia kimya kimya, tulia kama usiku.
Mambo.
Poa.
Samahani, najua ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini umesimama umeamua kunisikiliza. Kwa majina anaitwa Davis, ila wengi wanapenda kuniita Balo Upwiru.
Sharo UPWIRU.
Kumbe ndo nakusikia sikiaga.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa nini?
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Ukipita katikati ya wanaume ni lazima wavutiwe na wewe. Na naomba nisongee sana nikaonekana mwimba taarabu. Mimi nimetokea kukupenda sana na ninahitaji kuwa na wewe.
Hata mimi nimeshakupenda, yani nasikia sana maneno yako, yani nikatokea kuvutiwa na wewe, kwa hata mimi nakupenda.
Unataka kuniambia mimi na tuna communication, si ndio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu naelekea nyumbani.
Nyumbani. Sasa unaonaje tukapige mechi sasa hivi?
Wapi sasa, maana mimi naishi kwa mume wangu.
Popote, iwe guest iwe wapi. Mimi nakusikiliza wewe tu, angalia kiwanja kizuri ili tukacheze.
Labda twende kwangu, maana hizo sehemu zingine mimi siwezi kuingia. Lakini kwangu naweza nikaingia maana mume wangu amesafiri.
Poa, haina shida.
Basi poa, tuondoke.
Aisee, na ikisha lazima nichape. Page pagawe tuondoke zetu.
Masonja on the mic. Sharo UPWIRU leo nakufunza mbinu, sitaki uharibikie. Mapenzi yana tabu we, ukicheza nayo nayo yanacheza nayo. Neema najuta, aibu imemshika, tamaa imemponza, moyo umemtupa mbali sana. Alishobokea Sharo UPWIRU akajisahau vibaya. Kipwirupwiru, mapenzi mpaka nyumbani kwake, akajisahau kama na mume, moyo ukapaga, akafungua milango ya dhambi, akasahau kiapo cha ndoa. Mume anarudi ghafla, fumanizi la hatari, dunia ikamgeuka, akakosa tapa kutokea. Mbinu ikatumika, Sharo kaingia uvunguni kama paka, akajifanya malaika ametoka uvunguni, eti kaja kusuluhisha kesi ya mapenzi. Neema katetemeka, machozi yakaanza kumtoka, lakini kila mchezo una mwisho. Leo aibu haifichiki tena. Maana nalia, mume kapaki kundi lake, kaondoka kimya kimya, moyo wake umavunjika. Neema kajikuta tena kwa Sharo UPWIRU, akaanza kuishi naye.
Mume wako. Sasa hapo tunafanyaje sasa, inakuwaje? Sasa mbona huko umeniambia mume wako amesafiri sasa mume wako vipi?
Sasa sijui kama atakuja saa hivi vipi sasa unanipokea?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi sijui nifanye nini.
Ah, si.
Mapenzi yana tabu
Basi fanya haraka, fanya haraka.
nayo anacheza nayo.
Hamna, kwani hamna mlango mwingine wa kupitia tofauti na huo?
Mimi yake hapo hapo haraka haraka. Hamna mlango mwingine tafute na wewe ufanye haraka. Okoa muda basi.
Lakini wewe ungeniambia pale.
Nilikuwa sijui anakuja
Ungeniambia kabisa pale kuwa haiwezekani, mume wangu hajasafiri.
Fanya haraka, fanya haraka sana nimekosa nimetoa wapi mimi?
Sasa hapa sikuna kubakwa.
Nakuja mlango.
Nenda sasa, hapa sikuna kubakwa da.
Mapenzi mpaka nyumbani kwake,
Hebu mume wangu huko ndani.
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Hamna, nilikuwa nimetoka kwa mambo mwenyewe huku ndani, nilikuwa nimekaa huku ndani.
Sio kawaida yako. Nahisi humu ndani kuna mtu.
Hamna mtu yoyote mume wangu.
Hamna mtu yoyote. Una uhakika?
Na uhakika ndio labda malaika tu labda toka huko mbinguni.
Malaika toke uvunguni? Una maana gani? Alafu najua mke wangu, unajua unaita masala sana.
Mume wangu sijui kudanganya.
Mnagombana nini nyie?
Nikwambia kuna malaika.
Mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu kuja kukueleza wewe kuwa unamsumbua msumbua sana mke wako, kila muda unampiga. Huyu ni mwanamke mzuri, ni mwema kwako. Kwa hiyo nataka kuanzia leo umpende, umthamini, umpe kila anachokitaka. Na hizo umenielewa kijana?
Sasa kama malaika. Mke wangu, hii huyu malaika gani? Na mbona kavaa kanzu kama ya kwangu? Hebu ningojee kwanza.
Masonja on the mic.
Shoga yangu nimekuja hapa nina umbea.
Wewe tena uishi maneno. Ah, umekuja na lipi leo?
Yeye shoga yangu tetesi zinazosambaa hapa mtaani. Alikuwa anatoka na demu wa Mason. Bwana Mason aliposikia simu mpaka ufuta.
Wewe kweli?
Yaani fanya kama unaona shoga yangu.
Nyie mbona ule aishiwi majambo ana shida gani?
Yaani mambo alikuwa moto moto.
Kijasho kitamtoka. Maana ule ni alikuwa atulii. Ana nengeneke yule mkaka. Sijui kama kuna msichana hapa alimwacha bila kumtongoza.
Shoga yangu sasa ndio subiri kupashe. Sasa Mason nakwambia akagombana na mpenzi wake, sasa hivi wameachiana. Kwa hiyo Mason pale jimbo liko wazi.
Maira, usio unanidanganya.
Sasa mimi kudanganyie nini ti jamani?
Unachoniambia kina uhakika?
Wameachiana sasa hivi, ni Mason jimbo liko wazi mama.
Ah, mimi Maira nakuwa sikweli. Muda mwingine sikuamini wewe. Unaletea vitu ambavyo havina hata uhakika. Sio mimi naenda kule kwa Mason, naenda tena kwenye petipeti, kumbe mtu bado kuna mke wake. Yaani umezipata kabisa details zote.
Shoga yangu changamkia fursa ndio hapo kabla hajapata demu mwingine.
Mie tena. Shoga yangu nakuamini. Nani nakuamini? Najua huwezi niangusha. Kwa hiyo, fanya kama unaona nenda kwa Mrs. Mason.
Mama. Na shoga yangu akikubali hiyo siku ya ndoa. Nataka nifunge mtaa wote.
Shoga yangu kama nakujua utaniletea kabati za milango hiyo. Mlango wa kwanza wa mimi shoga yako, mlango wa pili wa shemeji yako Mason, mlango wa tatu wa mwanetu anayekuja.
Shoga yangu ni humu tu.
Sana chelewa wapi? Yaani penyewe naona kama inachelewa, sijui kama nitafanikiwa Maira, basi nitanisaidia saidia.
Basi poa, haja mimi niende nyumbani kwangu.
Aya, wasalimie, peleka ombe yako huko unapoenda. Mimi najua safari zako hazijaisha.
Haya basi.
Haya, kwa heri.
Leo ndiyo siku yake, wacha siri ifunguke. Ambi Mason na kufunza mbinu, sitaki uharibikie. Sharo UPWIRU💞, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini. Ana tamaa, moyo wake unawaka, kumbe moyo kapagawa, akafungua milango ya damu, akasahau kiapo cha ndoa.
Hebu mume wangu huko ndani.
Mume narudi ghafla,
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Nilikuwa nimetoka kuangalia mwenyewe ndani, kwa nimetoka
Sio kawaida yako. Na hisi ndani kuna mtu.
Hamna mtu yoyote mwanangu.
Hamna mtu yoyote. Una uhakika?
Na uhakika ndio kwamba malaika tu toka kwenye
Malaika toka uvunguni? Una maana gani? Alafu najua mke wangu, unajua unaita masiara sana.
Mume wangu si kudanganya.
Mnagombana nini nyie?
Nikwambia kuna malaika.
Mimi ni malaika, nilitumwa na Mungu kuja kukueleza wewe kuwa unamsumbua msumbua sana mke wako, kila muda unampiga. Huyu ni mwanamke mzuri, ni mwema kwako. Kwa hiyo nataka kuanzia leo umpende, umthamini, umpe kila anachokitaka. Na hicho umenielewa kijana?
Sasa kama malaika.
Masonja on the mic. SHARO UPWIRU. Leo nakufunza mbinu, sitaki uharibikie. SHARO UPWIRU, mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini.
Ondoka, nimekwambia ondoka.
Tuongee.
Uongee na nani? Ondoka kwangu.
Sasa tuongee mama, unaniaibisha.
Niongee na nini? Ondoka. Fanya haraka ondoka. Uenda kwa kama sikupendi, sikutaki. Yaani nimesahau viatu, sijui nirudie. Sasa sababu mimi nagombana na mume wako kwa sababu yako.
Sasa tuongee mama, tuongee.
Fanya haraka. Toa kiatu yako leo kununulia, fanya haraka. Changamka, ondoka. Ondoka, fanya haraka, fanya haraka.
Sawa, natoa basi, unaniaibisha sauti ndogo basi.
Nakuaibisha na nini? Unachomfanyia kizuri nimewachana mume wangu kwa ajili yako, hapo unaleta upumbavu. Haya, ondoka njia hiyo.
Sasa tuongee mama. Sina pa kwenda, tuongee, sina pa kwenda.
Ondoka, niongee na wewe nini? Ondoka. Uenda utajua mwenyewe lakini ondoka, nimekwambia ondoka.
Nitaenda wapi sasa hivi? Nisamee, nisamee.
Nyanyuka, ondoka. Yaani nimekwambia na mume wangu kwa ajili yako bila kusalimia kuna nini wanune nje watu utakuja unaingizana na huko. Kwenda ondoka.
Nisamee.
Wewe ondoka, ondoka, ondoka.
Sina.
Sijui hata nifanye nimefukuza mume wangu kwa ajili yako hapa unakuja unaletea ujinga.
Mtoto wa mjini, mapenzi yamemzingira kama moshi wa kijijini. Ana tamaa, moyo wake unawaka, anatafuta penzi hadi anajisahau kabisa. Leo kakutana nami, Maso mwenye akili, nikamsema bro, tulia kwanza kabla ya kuchanganyikiwa. Kila siku ukikimbiza mapenzi bila kujipanga, mwisho tajikuta umebeba mzigo usio wako.